Bana ni aje ni aje, it's your boy BMA Bola right here kutokea Wasafi Media na hii ni Unlock. Sisi kama kawaida yetu bana, pia hii ni shule, ni sehemu pia ya kuburudika, ni sehemu ya kukutanisha wewe pia na malecture na walimu na madaktari. Hii ni sehemu ya kuenjoy na ni sehemu na ni kijiwe chako pia cha kujifunza. Always nakuwaga siko peke yangu, with my G International Wale B.
Yo, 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 what up, son? How you doing, man?
Wago my G bang bang kama kaa.
You all right? I see you shining like a star, man.
Ah, umepoa kakangu.
You outside here, man. Nimepoa kuliko mzee wangu.
Umepoa sana.
As usual, my brother, thank you so much, man.
Nakuaje mzee wangu?
Kama kaa inakuwaje mzee?
Kama kaa.
Shwari?
Karibu kwenye pindi.
Unyama?
Shola unyama kabisa. Bang bang.
Niambie mwanangu, Mecha tunasemaje?
Kama kaa unafunga?
Ah, mimi bwana nisilete visingizio vingi, mimi huwa nina vitu vinaitwaje kwa Kiingereza, kwa Kiswahili vinaitwa vidonda vya tumbo, kwa Kiingereza vinaitwa sijui ulcers, sijui vitu kama nini
Ah. Kwani mwezi huu unakuwaga vidonda vya tumbo vingi sana, kila mtu vidonda vya tumbo.
Mimi kwa mtu mwingine atakapoona kama nimedanganya ni sawa, lakini mimi ni kweli. Fresh kabisa mwanangu.
Things are going cool.
Fresh kabisa, sijui kwa kwako.
E bwana, leo mzee wangu tunaye jamaa mmoja very tuseme ana akili nyingi na ni mtu ambaye tunataka tumsikie na ni mtu ambaye tunataka tukae naye hapa tupige naye story kwenye Unlock ili uweze kuelewa pia uweze kujifunza.
Yeah. Yes. Oh yeah.
E bwana, tunaye kijana Mnyamwezi mchapakazi anaitwa Mwachi Mutahaba.
Oh oh. DJ Mwachi, my brother, that's my real G, man, by the way.
DJ Mwachi.
Yo. What up, son?
My niggas, my niggas, my niggas, what's up?
How you doing, man? Kama
Shwari kabisa.
Mzee wangu,
kawaida bwana. Karibu sana mzee wangu.
Respect sana, respect.
inakuwaje mzee wangu? Kama kawa.
Shukran sana wazee.
Karibu sana mzee
Asante
Karibu sana
wangu.
sana.
mzee wangu.
Asante sana, asante.
Karibu sana my brother Mwachi.
Respect mno.
Inakuwaje mzee wangu?
Ah, fresh tu.
Kama kawa.
All good, man. All good.
Bwana, karibu kijiweni kwetu bwana.
Ah, asanteni sana.
It's a free kuenjoy, ku drinks, au sio?
Eh, kabisa, Kinyamwezi kabisa.
Tuko na mwanao hapo DJ mwenzako.
Family kabisa. This is my brother, by the way.
Day one.
See, this is my brother, man. I'm telling you this.
Yeah, ni kweli. You guys look like a brothers kabisa.
Eh. Oh, for real, man. Yeye ameniweka town
Nakubali.
Ah, oya.
mimi huyu brother, nasema kila siku.
International umemjua Mwachi wewe lini?
Nimetoka naye mbali sana.
Ah, mimi Mwachi nimemjua nikiwa Mangi Mikocheni kwa kakaangu pale. Mbona unacheka?
Naendelea.
Real talk kabisa,
Sure.
Mtu
mwanangu.
Kumbe ulishafanya biashara ya mangi?
kwa mtu asitokee sehemu. Yaani unataka tu nishike huko mbinguni ni DJ hapo hapo.
Okay, endelea mwanangu.
Nikiwa Mangi na nini sasa kuna sehemu tulikuwa tuna chill kwa sister yetu anaitwa Anji, Kijiwe Sofa panaitwa.
Yeah.
Kwa hiyo nimefahamiana naye hapo toka nikiwa chali nini nafahamiana naye akawa anafanya shughuli zake za DJ. Na mimi huyu hapa ndo mtu wa kwanza kuniona kwamba oh, wewe chali una kitu, njoo twende hivi. Kanishika mkono akanitia show ya kwanza Spirit pale. Hivyo safari kaanza, amenishika mkono huyo brother, kila siku huwa anasema. Mimi niko chali tu, wananituma dogo kalete chips. Dogo kalete juisi.
Eh, bwana Mwachi karibu sana mwanangu.
Asante sana mwanangu, respect sana.
Eh, bwana Mwachi ni mzaliwa wa wapi na ni mtoto wa ngapi kwenye familia yake upande wa baba na mama?
Mimi nimezaliwa Moshi bro. Na ni mtoto wa kwanza wa Beza na Ruge. Na obviously, mimi napenda private life sana. Lakini nazijua mishe zangu.
Yeah, sure.
Kabisa.
Na ndio hivyo napambana tu mjini kama unavyoona.
Kwa mtu ambaye anamsikiaga Mwachi hajawahi kumuona, labda kwa leo anamuona kwenye Unlock. Mwachi ni mtu wa aina gani?
Ah man, mimi I'm a quiet guy. I like peace, quiet. Lakini nikiwa kwenye vibe, obviously mnanijua, I like to party bro.
Okay.
Napenda sana bata, napenda sana ku have fun, to make people have fun. Ni moja ya nini kipenzi changu yani. Sisi ma DJ, we just like making people happy.
Yeah, sure. Yeah. Sure. Wow.
Ndio hivyo.
Inspiration kwanza, nani alo ile idea ya kusema nataka kuwa DJ? Nani alikupa ile wazo la kwanza mimi nataka kuwa DJ?
Wazo da, nilikuwa shule, nilikuwa form 4. I think my teachers, walimu wangu ndio walinipa hiyo wazo, kwa sababu mimi nilikuwa mtundu sana mambo ya ma DVD na kurusha movies, like nilikuwa entertainment prefect shuleni St Mary's. So nilikuwa mtundu sana hivyo vitu, so akanipa tu kazi siku moja ya ku host disco. Na jamaa walivyo wajanja, baada ya kukodisha ni vifaa kama vifaa, walikodisha speaker tu kama home theater na DVD mbili. Sawa, so nilikuwa natumia yani DVD huku na huku, nabonyeza amplifier huku nabonyeza, si unajua zile deck zamani, yani ka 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 ka.
Kote kote.
So DJ wangu ndo alianza hapo, yani from there ndo ikaanza tu kila shughuli ya shule ndo ilikuwa ananipa mimi.
Mwachi hapendi nini na hataki nini kukifanya?
Mimi wana, I don't know, sipendi vita, purukushani, a lot of mbambamba politics, I don't like that stuff. Yeah.
Okay.
Mimi niko straight kwenye kazi, muziki, simple things bro. Mimi sinaga
Sio mtu wa kucomplicated sana.
I don't complicate things kabisa.
Okay. Ni mtu wa kufanya maamuzi haraka ama ni mtu ambaye unachelewa sana kwenye maamuzi?
Ah, I mean, I like to think things over.
Okay.
Siwezi yani maamuzi ya haraka hapana. Nikiamua kitu fast fast kinaniponzaga sana. So I like to think.
Sure. Ukiachana na labda Mwachi angekuwa sio DJ ama angekuwa hafanyi kazi ya DJ, Mwachi sasa hivi angekuwa anafanya kazi gani?
I think ningekuwa nafanya mambo ya kulima because I like agriculture kweli, kwa sababu mazingira yanaruhusu peace and quiet na ni kitu straightforward ambacho ukijifunza unaelewa na yani najua nini kitu ambacho naweza
Okay.
Okay.
kishika faster.
Na unalima?
Ni ndoto ambayo ulikuwa nayo before hiyo ya kuwa mkulima? Because
Yeah, kikweli, to be honest, babu yangu, mi nimelelewa na babu na babu upande wa mama. So yeye yani kila yani nilivyokuwa nakuwa namuona anashughulika kwenye shamba yake, so it's something ambayo nimekuwa nacho like okay, yani ana shamba hapa hapa Kimara, alafu iko so nje ya mji, anafanya, ana nyanya zake, ana vitunguu, ana vitu hapo ambavyo naweza tukachuma tu, ana kigani chake tu fresh.
yeah. Ana garden in short, yeah. Yeah. Nimekuuliza hivyo kwa sababu kwa nini hukusomea moja kwa moja kilimo? Maanake kwa ninavyokufahamu mimi umesomea digital marketing kama if I'm not wrong.
Yeah.
Umesomea hiyo digital marketing na kuna something like that na kitu kama hivyo.
Yeah.
Au kwenda moja kwa moja kwenye kilimo ilikuwaje hapo? Kama ni kitu ambacho ulikuwa uko interest nacho.
Oh, my dad, my dad alinijenga from a very young age to do what I'm doing basically.
Okay, all right.
Na tangia nipo shule, mi form 4 sikufanya vizuri.
Yeah.
So alinishika mkono from there kwamba bwana, okay, hapa kufanya sawa, let me guide you and groom you ili uweze kuwa kwenye biashara, lini biashara, ufanye masuala ya marketing na vitu vingine, huku unafanya masuala yako ya muziki.
Okay.
Lakini I think ingekuwa mazingira mengine I would have been a farmer. So siri.
Safi.
Safi sana. Yeah, kilimo kinalipa by the way.
Yeah,
Yeah, by the way, watu wengi
Yeah.
kweli.
wanatoboa huko.
Yes.
So siri.
Kilima muda sio mchache unatoboa.
Yes.
Nataka unipe, unajua kwenye kila kazi kuna challenge zake au Kiswahili tunaita changamoto.
Yeah.
Wewe una changamoto gani ambayo ishakupata kwenye upande wa kazi yako?
Ah, umaarufu bro. Ah, yo, sometimes mtu anafikiria mtoto wa Ruge una hela kishenzi, sio na nini, lakini ah, wapi babu. I'm a hustler, man. And hata kama ningekuwa nayo, I wouldn't be like shining kama vile watu wanavyofikiria.
Yeah.
Watu wengi wanafikiria kwamba labda I'm a millionaire or something, lakini I'm not, man. I'm just a simple guy. Huyu ananifahamu tu pale.
Yeah, sure man.
Yani people that really know me really know me. Lakini kwa bahati mbaya, tangu msiba itokee, watu wengi wamekuja kunifahamu kwa perspective nyingine kwamba babake anajua na viongozi, so obviously na yeye atakuwa hivi, atakuwa hivi.
Yeah.
So it's been a very big challenge, kuwa who I am and then mtu anakufikiria vingine. So yeah, lakini zaidi ya hapo,
Na huwa inakupa shida kwa kiasi gani?
bro, yani si kwambiaje. Perspective ya mtu unajua ni kitu
Yeah.
Yeah.
cha kiko unique sana. Mtu akikuona hivyo anafikiria anachofikiria yeye na naweza kumbadilisha mind yake,
Na uwezo kumbadilisha mind yake pia.
Yeah.
umeelewa? Na akikuona labda kama sometimes naweza nikapanda basi labda dada nikakutana na mtu ambaye anafanya kazi kwenye bar ambayo nimepiga nime DJ, akasema, "Ah bro, vipi? Mbona umepanda basi leo sina kwa sababu nimetoka Mkwajuni naenda studio au naenda Morocco.
Anashangaa.
Sasa alafu ni jioni, alafu hamna foleni, hamna chochote. Sasa it doesn't matter for me, unajua. Lakini kwa mtu mwingine anafikiri, ah, hamna bwana.
Yeah, wabongo.
Wewe mwanangu, wewe mtu wa Ruge bwana, wewe mwanangu, wewe huwezi
Wabongo.
Swaruge anajua ni
kufanya hivyo.
Yeah, kweli.
Unajua, so that's kind of boring, lakini ndio hivyo, inabidi tuzoe.
Tunaishi nao.
kuifanya isikuumize, unaifanyaje?
Kikweli the day ambayo niliamua tu kupanda pale juu kuna kuongea msibani, I knew things like this itatokea, lakini ndio hizo responsibilities Mungu anakupa, you have to just
Yeah, sure.
Yeah.
go and do what you gotta do.
Umekulia Tanzania kwa miaka 6, si ndio?
Yeah, 6, 7,
6. Then you moved to Uingereza, si ndio?
yeah.
Uingereza umeishi kwa miaka mingapi basi?
Niliishi miaka 6.
Miaka 6.
Yeah.
Kwa hiyo bado ulikuwa mdogo. After that ukarudi tena Tanzania.
Nikarudi Tanzania, yeah.
Ukaendelea kidogo. Okay.
Baadaye ukaenda Malaysia, si ndio?
Ndio.
Malaysia ulienda ukiwa mtu mzima kabisa, unajielewa.
Mwachika bang lele lang.
Eh?
Yeah, nienda ni kusoma chuo.
Ulikuwa na umri gani?
Nilikuwa na miaka 21.
Tayari ulikuwa ni mtu mzima unajielewa sasa. Mimi nataka uniambie tukio lolote ambalo huwezi kulisahau ulishakutana nalo huko Malaysia bwana, kwenye mbanga zako za kusaka maisha na nini nini.
Kabisa. Kuanzia Malaysia, UK.
Huko kwenye kwingine alikuwa mdogo, Malaysia pale ndo unyama
Oh my God.
Tajielewa.
pale.
Moja Malaysia kule tulikuwa tuna, my man. Sasa nilikuwa mtu mwingine sana kule.
Yeah, man.
Sasa
Yeah, for real, like you're in expensive, wow, man.
Talk to us man nigga, tuambie mzee wangu, tuambie.
Kwanza namshukuru sana mshu wangu kunipa nafasi na familia yangu kwa sababu kama nilivyosema form 4 sikufanya vizuri.
Yeah. Yeah.
Lakini nilipata chance ya kwenda UD, nikasoma masomo ya computing, graphics nini, na nikaenda Malaysia. Sasa kule kwa asili wa Bongo kupata kazi kwa issue kweli kweli. Like it was very hard to get a job. Next to impossible. So tulikuwa nashughulika sana kwenye masuala ya entertainment. Kufanya party na Malaysia na Wachina.
Yeah. Kuandaa parties na nini.
Mnaandaa nyewe wenyewe.
Sisi wenyewe mzee, sometimes tunawaforce hata Wachina tuna host. Sasa kuna issue moja nilifanya na Wachina. Nilichukua hela yao, nika rent venue kwa ajili ya watu 200.
Yes.
Sawa. Wakaja watu 600.
Bana, eh.
Umeelewa? Watu 600 wanataka drinks, wanataka food, wanataka kila kitu. Mimi nilichofanya, sawa, nimerent ile venue, ile venue ina food na drinks za watu 200.
Tu.
Sawa.
Yaani ndo nilipoishia hapo.
Kama unavyojua wazungu wako
Ilipoishia.
Wazungu wako proper, ukizidi tu utajua mwenyewe.
proper babu, hawana mambo yao ya sijui nini.
Umeelewa sasa? Watu naona wako 600. Nafikiria hapo haraka haraka, what do I do? Ile chakula cha watu 200 ingagawana mara tatu. Pa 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 pa. Sawa.
Kivikapatikana vikawa 600.
Ikapatikana kama bi portion portion.
Yaani hapo umeweka kidogo kidogo nyama kama nyama,
Bi portion portion kidogo kidogo ndo kila mtu akapata chake, ndo kidogo hapo nikapona. Wakalalamika, oh, chakula si nini, yani si mmepata.
lakini watu wamekula.
Si unaenda mkataba, kila kitu kiko sawa.
At least yeah, you ate something.
Yaani nakwambia walikuwa wamebanana, hata kucheza haikuwa hawezi bro.
Hawezi. Na ilikuwa na kiingilio, ilikuwa haina kiingilio?
Maana ilikuwa yaani ulivyonipa hela si ndio ilikuwa kila kitu.
Ah.
Ilikuwa kama Chinese New Year yao, like their own little party.
Okay.
Mimi nikapiga pale na Nigeria yangu pale hela, kila mtu pap akakimbia.
Fresh. Oh.
Hivi in case ingekuwa haijatosha leo wangefanyaje?
Pale isingetosha, I would probably been gone to jail kwa sababu nimekeuka makubaliano, mkataba.
Kwa ungekupeleka jela.
Lakini sorry hapo.
Kwa ajili tu ya hiyo tukio ya chakula.
Kama makubaliano sasa mlikubaliana kwamba ni watu 200 waje, si ndio? Which means kwamba wakija zaidi ya 200 you have the right to stop them kuingia, si ndio?
Yani sasa mimi sio raia. Na hiyo kazi si nani ya magumashi, ndio hiyo, I had no power and I had no right to say or do anything.
Ah, okay, you have no power yani, asha. Yeah. Kuelewa.
Thank God kipindi kile kulikuwepo na kina Sniper walikuwepo Malaysia, Sniper Montana.
Sniper Montana,
Yeah, Montana.
Alikuwepo Malaysia na kulikuwa na Watanzania wengine kama kina Ose naye
Star Grabs.
Yeah.
alikuwepo Malaysia, kama jamaa mmoja anaitwa Francis Miz.
Yeah.
Nafahamu.
So nikajaribu ku just get in contact with those people, ndo kidogo nikapata connection, nikapata gig ya ku DJ na nikawa nauza viatu, like hizi Nike Jordans kibao kwa Afrika.
Yeah.
Nilikuwa Chinatown nazitoa alafu nawauzia washikaji. So that's how I survived.
Yeah, sure.
Muulize.
Kuna kipindi ulikuwa DJ wa Nandy. No, I don't see that these days, man. Nimekuwaje tena hapo? Na Nandy. What happened with Nandy?
Well, ile position watu wengi walikuwa wanang'ang'ania na usidanganye
Yeah.
Ya kuwa DJ wa nani?
mtu ya kuwa DJ Nandy. At the time mimi mwenyewe I had urithi wa babangu kufuatilia. Unajua, I had things that I had to kusimamia na nikasema hiyo opportunity kuinyima, yani kuwanyima watu wengine wouldn't be right.
Yeah, sure. Kusimamia vitu vya mzee, yeah. Yeah, kweli.
So I gave it to a kid in Bukoba. Sasa sijui baada hapo yeye dogo alifanyaje.
Yeah.
Umeelewa? Sasa I think African Princess akaamua tu labda kubase kwenye wasanii, not having like a DJ, but if she's open sasa hivi mimi niko sawa, maana naona vitu kidogo vinaeleweka.
Yeah. Okay.
I can talk to her and see.
Kwa maana unasema kwamba unamaanisha kwamba Kwenye vitu vya mzee ambavyo ulitakiwa kuvisimamia tayari vishakaa sawa, vinaweza hata ukifanya kazi nyingine inawezekana.
Yeah, vishakaa sawa. Nashukuru Mungu. Yes.
You can holler at her, man. Go back, man.
Yeah, yani ikiwezekana kama anaangalia, yeah, like naomba kazi.
Watu wa kula.
Nashukuru.
Okay, I hope
Family, that's family business.
Yeah, that's family
Nandy
You don't need to ask, man.
kabisa.
Yeah.
Kabisa.
ni mtu poa, nadhani pia anakujua.
Yeah.
Yeah, na anajua kama sasa hivi unahitaji kufanya na uchape naye kwa sababu unajua vijana wengi wanataka kuchapa muziki mzuri.
Yeah, man.
Umepata experience ya kuishi nchi labda mbili tatu. Kitu gani kwao, yani kitu gani kilikuwa kigeni kwako ambacho hujawahi kukizoea toka umeanza kuishi kutoka na Tanzania?
Wana nani sana culture yao, wanathamini sana culture yao kuliko sisi. Yaani unajua sisi wa Tanzania we like to invest kwenye culture za watu siku hizi. Zamani tulivyokuwa nakuwa tulikuwa tunapenda sana culture yetu sisi kama Waswahili, lakini right now what I'm seeing, tuna invest sana kwa Nigeria, kwa South Africa, kwa Congo, kwa yani we are looking out kuliko ndani.
Yeah.
Okay.
Umeelewa? Sasa kama Malaysia ukisikiliza top 10 yao ya mziki, baba, ni seven songs ni za Kimalaysia, tatu no za Justin Bieber, za David Guetta na labda sijui na nani.
Yeah.
Umeelewa? Ndio hizo.
Okay.
Yani it's not because nyimbo zao ni nzuri now, but wanaweke, yani they push the narrative, yani wana push the narrative ya kwamba sisi kipaumbele chetu ni culture yetu.
Wanawekeza.
Umeona kama okay, yeah, Wasafi, you guys do that. Nimegundua hicho kwamba mnapiga sana nani zenu, yani like our own culture.
Thank you so much.
That's one thing I've noticed. Lakini if we had that thing ambao labda we don't play amapiano so much or Nigerian music so much, umeelewa? Sababu mwanangu tunazipia sana kuliko wao kuzigonga nyimbo zetu, umeelewa?
Sana. Kabisa.
Hiko ni kitu ambacho nimeona kwamba they invest in their own culture and inabidi tuige hiko kitu.
Wewe unadhani ni kwa sababu gani sisi huku kwetu, actually Tanzania in short tu, tuna hiyo tabia ya kwamba tunapenda sana vya wenzetu kuliko vyetu? Wewe unadhani ni kwa sababu gani? Ni ulimbukeni, ni kitu gani?
Sio sema ulimbukeni. I mean, Waafrika wote we kind of have that thing. I mean, I think Tanzania kwa sababu tuna highlight sana, kwa sababu tuna media nyingi na tuna watu wengi ambao wako free kuongea, lakini I think ni kwa sababu dunia imefunguka recently kwetu na kila mtu anapokea everything like very quickly, so unaelewa, like access ya information sisi tulioko nao ni kubwa sana kuliko nchi zingine, so sometimes you're more interested na hizo information za Kisauzi na Nigeria kuliko za kwetu.
Kabisa.
Unaelewa? So sio kwa ubaya, lakini ni kitu ambacho inabidi tubadilike. We need to find a way ambao our watoto they'll be more interested in Diamond than Asake.
Sure.
Unaelewa? Yani like just kwa hapo tu mfano. It's Nigeria club zao, they don't play our songs, bro.
Kabisa.
Kabisa nasikia.
Kabisa.
Sema sisi club zetu tunagonga sana ngoma zao.
Unaelewa? Yeah, they don't play our songs in South Africa.
Hata even radio and TV they play one or two artists tena
Mimi
Tena wasanii wachache sana.
wameshirikishwa huko kwao na nyimbo zao.
South tulikaa miezi mingapi? Si miezi 9, baba alikuwa anaumwa. Nawaambiaje, there was nothing. And ama cha Harmonize, si Diamond, si Rayvanny, there was nothing. Ilikuwa mapiano za kina Maphorisa kipindi hiko ndo zinaanza.
Okay.
And it was like they don't, kama sisi tunapiga si Sho Madjozi si na nini, hawafanyi hivyo.
Hawafanyi.
Na mariji wao wanajazana huko kila siku wakati sisi
Hey, umeongea kitu hapo ulipokuwa umekaa South miaka miezi 9. Hivi mzee ni mtu alikuwa mtu mdau mkubwa sana wa muziki. Alipokuwa akiona hiyo situation kama hiyo anaona hamna ngoma Tanzania. Yeye alikuwa anaongea kitu gani?
Well, in the beginning hali yake ilikuwa sio mbaya sana. Yeah, obviously alikuwa na comment. Like kwanza hata kusikiza muziki kwa sikiza, kwanza alikuwa hapendi. Tulikuwa tunasikiza vitu kwenye Bluetooth na ni muziki ambayo ilikuwa inatumiwa huku na wasanii wengine anasikiliza, au labda oldies za bongo au nyimbo za Kikongo zile, umeelewa, ndio alikuwa anasikilizaga.
Wabongo.
Lakini basically the whole amapiano thing ilikuwa anai
Piga vita.
kishenzi, like he didn't like that kabisa.
Sasa hivi unaonaje mwenendo wa media ama unapenda media?
No, I mean napenda sana, it's great, it's growing. I mean nimeajiri vijana wengi sana. Nashukuru Mungu. I mean people are Off the streets, people are, kama my brothers, like my brother's story here, umeelewa?
International, yeah.
Like alikuwa anauzia vitu dukani. Sasa hivi anaalika kwenye show, bro.
Yeah, sure.
Like, come on.
That's a big thing.
Yeah, that's a very big thing.
Sure.
So, ukimwona mtu kama Jozi, Jozi nimpokea tips, sasa hivi anatengeneza nyimbo na Harmonize.
Yeah.
Jozi, yeah, sure.
Umeelewa? Like that's amazing. So I love the media, I love how things are going, I love how yani vitu vina evolve. Umeelewa?
Yeah.
Ubaya tu ni udaku umezidi. Like real talk, especially online kwenye YouTube, baadhi ya channels zingine hata sitaki ziwepo, yani it's nice kwa sababu zinaongea tu uongo na vitu vingine vinafanya like serious people like you guys muonekane
Hamko serious.
Tufanye kitu, yeah, sure.
hamko serious, wakati kuna, there's a big difference of what's happening there and what's happening here. Fake news inatakiwa iwe assessed kabla haijakuwa posted, sababu ukitoa kitu cha uongo unapumbaza watu wengi sana.
Sure.
Unaelewa? Unapumbaza watu ambao yani they had even no idea of some things, umeelewa? So hiyo inakuwa mbaya, umeelewa? I think tungefanya kitu cha kuchunguza hicho, umeona kwamba kuna at least kuwe na instrument ambapo kabla kitu havijawa viral vya yani viailishwe kwanza, like people should make sure it's real or not.
Ruge alikuwa anatakiwa afanyiwe nini for respect?
I think unajua everybody has an individual way ya kutoa heshima, but I think sababu ya alivyokuwa anapenda sanaa, anavyopenda kuchangia sanaa na alikuwa na nini na design ya how the industry should be, unaelewa? Sababu that's one thing ambayo nimekuja kuelewa tu majuzi kwamba baba alikuwa na design ya kitu cha mbeleni sana, ambao watu wengi hawakuona wala hawakufikiria. So labda tungemtengenezea like a, I don't know, award show or something ambayo ina nini, inatoa recognition kwa watu au kwa wasanii ambao wanaenda na hiyo let's say mikakati aliyoanzisha au the drive ambayo anataka industry kwa iende kwa mwelekeo. Maana ukiangalia kuna Tanzania Music Awards na kuna hiyo ya Mami Baby kaanzisha juzi, Orange.
Kaanzisha juzi ya.
If you had like an award kama ambayo inaendana kama the Oscars kule Marekani,
Okay, yeah.
Sure.
well, you can call it even Ruge, the Ruge Award or something, sijui, like once a year kwa unatoa best actress, best nini, yani recognition fulani kwa watu ambao kweli wamechangia jamii, sanaa, wamefanya hivi, things that have reached his level.
Oh, yeah, I understand. Yeah.
Okay.
Umeelewa? Kwa sababu ni wako wengi na
Sure.
Yeah, sure.
Kabisa.
they're not given any recognition. Yani watu wengi sana, mtu kama Mwana FA,
Kabisa, sure.
Yeah.
Nikki wa Pili, hata kina Mwijaku, where we came from mpaka sasa hivi, it's insane.
When?
Umeelewa?
Yeah.
So vitu kama hivyo, recognition is important, man, kwa hapa sisi hapa duniani sasa hivi.
Yeah.
Watu wengi walikuwa na au watu wengi tunavyojua na kwa kile ambacho tulikuwa tumeona Ruge. Ruge alikuwa ni kitabu. Wewe kitabu cha Ruge kichwani mwako umefikia page ya ngapi?
I mean, I'm probably in chapter 3. Yani ndio kwanza hata like yani kitabu kirefu.
You're just getting started, yeah.
I'm just getting started kwa sababu unajua na ujana wangu mimi nilikuwa boarding most of the time. Babangu, as you know, alikuwa very busy, so we didn't spend a lot of time together. Mpaka nilipomaliza chuo ndo nimeanza kumfahamu vizuri. So kuna vitu vingi, kuna gaps nyingi ambazo za maisha yake najifunza sasa hivi kupitia ndugu zake, kupitia mama yake, kupitia other experiences, friends. So ni kitu ambacho nasoma kitaratibu ili nielewe.
Ulishawahi kutamani ama ungependa kuendesha legacy yake ilipoishia kwa namna moja ama nyingine? Kwa mfano, kama labda let's say kwenda labda ukawa labda umeamua kuchukua Kipande kimoja kati ya vipande vyake vingi, labda ile THT, ukasema bwana, mimi hapa ngoja nishikilie na mikono miwili full time, niko hapa naishikilia sasa hii hapa tunaibua tena vipaji vingine vipya na vitu kama hivyo, au hata kama sasa hivi ukasema yo, let me get myself into media ni 100% na nini hivyo.
Sisipoteze legacy yake.
Yes, nimewaza. I mean, nimewaza. Right now niko tayari. Kama nilivyokuambia, I was really trying to get things together.
Yes.
Afya zake ziwe sawa na wadogo zangu pia wawe sawa.
Yeah. Yeah.
That was a very important thing to me.
Yeah.
So sasa hivi naweza nikasema niko all in kikweli kwa THT, Ruge Foundation.
Uko all in.
Juzi tu nimeongea na Ruben Ndege kumwomba kazi
Yeah.
Chakali.
Yes.
Chakali pale.
Yeah.
So I'm trying to get back into the game kama anywhere I left off, sababu I literally was about to start working with Clouds pindi kile babangu anaumwa.
Okay. Yes.
So kila kitu kina maana yake, unajua Mungu ana mipango yake.
Yeah.
Ya kabisa.
But yeah, so hivi ndo muda wangu, I guess.
Mara ya mwisho nadhani mara kabla ya Mwenyezi Mungu kumchukua ulikuwa naye kwa kipindi kirefu sana.
Yeah.
Nini ambacho alikuwa anapenda kushare na wewe au kukuambia wewe? Kila mkiwa mnaongea hivi mara nyingi alikuwa anakuambia nini?
To keep it real, to keep it real na pia usiangalie pesa kwenye game. Ukifikiria pesa utaumia tu kila siku.
Ndio alikuwa anakuambia hivyo. Katisha tamaa kabisa.
Fursa.
Hiyo angalia fursa, angalia jinsi utavyojipanua other angles.
Angalia tu fursa.
Umeelewa?
Yeah.
Diversify, jitahidi usikae tu lane moja kusema kwamba okay, mimi ni DJ.
Yeah.
Nitapata kipato cha DJ, nitajenga pia DJ, nitanunua gari DJ.
Taua.
Hapana, kuwa mfugaji, kuwa muuza dagaa, mufanye hivi, lakini ile brand yako si you're a DJ, you are popular, people know
Penetrate sehemu tofauti tofauti. Yeah.
Kabisa.
you. Wewe ukiwa DJ muuza dagaa fresh, ukiwa DJ muuza nyama poa, DJ una butcher, sijui una cosmetics fresh.
Fresh.
It doesn't matter, just like get that money.
Yeah. Bring something to the table, man.
Yeah, exactly.
Yeah.
Kabisa. Kuna kitu
Or make your own table.
Yeah.
Fresh.
alikuwa watu wengi pia walikuwa wanasema actually Ruge alikuwa ni mtu low key. Ukiangalia kwa asilimia kubwa ya watu kuwa low key kwa kiasi alichokuwa Ruge ni ngumu sana kwa sababu alikuwa na nafasi ya kufanya chochote. Kwa nini aliselect ile kuwa low key? Yaani kwa nini hakuipenda sana public?
Yeah, that's his nature. I think that's just how si ndo tulivyo, ndo tulizaliwa, sijui Mungu tu hata
Yeah. You can tell kwa sababu hata Mwachi is very low key, man. Yani hata watu wamekuja kumfahamu kupitia msiba wa mzee wake. That means hata mzee angekuwepo hadi leo wangemjua tu washikaji zake hawa wawili watatu sisi tu, lakini hawa low key ni nadhani ndo walivyo.
yeah.
Alikuwa anaogopa nini alichokuwa na kwa nini alichagua vile
I don't think kuchagua, yani literally ndo alivyo.
Naturally.
alivyo?
By default.
Yani ndo alivyo, bibi yetu ndo alivyo, babu yetu. We're private people kikweli. Yani ni kwa sababu ya mapenzi ya kuwa kwenye media na kwenye game, ndio maana hata mimi nipo hapa na baba alikuwa anafanya zile interview because of it's his job.
Sawa. Sawa.
Lakini personally, yeah.
Kuna wadogo zako pia upande wa kwa Zamaradi Mketema. Waga yani wale kuwaona kwako na ni anytime vipi unavyoishi na yeye, ni mama wa aina gani, wadogo zako unapata nao muda gani? Yani how you see vipi kuhusu yeye?
Zamaradi is a good person. I mean, she's a great mother. Yani asidanganye mtu. Kama unavyoona utafikiri maisha yake movie, lakini literally she lives like that. Yani, kwa kweli, yeah, for real.
For real.
She's a great mom. Yeye ndo guardian wa like watoto wote.
Wote.
Yeah, wote. So yeah.
Wote kabisa.
Wote na hawa chini na hawa juu.
Hawa
Yeah.
yeye ndo garden?
You mean hata Jordan?
Yeah, Jordan, yani she's a guardian. I mean, kwenye we share nini an account.
Oh,
Oh.
So ambao yani yeye kuguard watoto wengine, mimi kwa mtu mzima ndo tunakuwa hivyo, kwa sababu my dad was never married.
okay. Yes.
Okay, yeah.
So inakuwa rahisi ku manage vitu. Umeelewa? Na obviously najua relationship yao ilikuwa very serious.
Complicated.
Ilikuwa complicated, lakini ndio hivyo.
I mean,
Life is complicated. So but yeah, mi kuwaona obviously so ni nadra sana. I don't see them a lot, to be honest. Me and my schedule is messed up. Kweli.
Ila kuongea nao kwenye simu.
Kuongea nao, naongea nao. Bibi yangu ndo anajitahidi ku keep the relationship going kwa sababu anakaa Mikocheni na wao wanakaa Boko, lakini obviously hiyo communication ipo.
Mimi ambao ni kidogo nakaa Masaki, it's kind of hard for me to see them.
Yeah.
But we speak, we talk, and I obviously nafuatilia maisha yao kishenzi, especially ya shule.
Sawa.
Maana, school was very important for my dad, man. Yani ni kitu cha very important.
Exactly. Alikuwa ni yani bora ufanye chochote
Shule mtoto
Lakini shule hakikisha
ila shule
da,
unaenda yani.
iwepo.
shule iwepo sana.
Yani utajua mwenyewe.
Yeah, so it's something ambao lazima nifuatilie wadogo zangu kishenzi. Naweza nisiwaone hata mwaka, lakini shule najua huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi,
Yeah.
Fanya hivi.
kafanya hivi.
Safi. Na Zamaradi mwenyewe ukimcheki anapokea simu naongea vizuri.
Yeah man, she's yani hajawahi kutonipokelea simu. If I need anything, she's there. Nikiwa na shida na hela ananipa popote tu.
Safi. Shout out to Zamaradi Mketema, a good mother.
Big up.
Ya, mara ya mwisho Nandy kukupigia simu kujulia hali au kumpigia simu ilikuwa ni lini?
Alivyokuwa Paris.
Paris. Paris. Na mkapiga story gani?
Ah!
Paris.
Mliongea nini?
Amna, nilikuwa nampa kuna deal nilikuwa nampa ya kuna some ladies walikuwa nakutana naye, some young women in Tanzania. Shout out to Zakia.
Zakia.
Yeah, alikuwa nataka kumuunganisha.
Young Women of Tanzania. Is that a foundation now?
No, I don't know if it's called Young Women of Tanzania, lakini it's an organization of young independent ladies up at Dar es Salaam who have like businesses and whatever.
Okay.
Alikuwa nataka Nandy awe kama speaker.
Yeah.
So nilikuwa namwambia, ndo alikuwa ananipa kwamba yo, I'm in Paris, niko hapa na yani tajiri.
You know I'm in Paris.
Tajiri.
Shout out to Nandy.
Tajiri. Na ni mtu gani pia kwa hiyo ukiwa unaongea naye?
Tajiri. Ah, Nandy iko poa.
Yaani
She's the same person as since day one. Mawazo yake ni yale. Yani she's cool, yuko down to earth. Hajabadilika, to be honest.
kabisa.
Ama fresh kabisa.
Na anakutreat vizuri.
She's a good person. Maana nadhani ni labda tu my Instagram tu anajifanyaga whatever, lakini but she's a sweetheart. Yuko poa kishenzi.
Okay. Let's talk about love, man. You know, hatuwezi kuiacha hiyo, my brother.
Yeah.
Tuongelee mapenzi
Hatari.
Hebu gonga hapo.
kidogo.
Ah, yakimbiagi mtu hilo swala.
Oh my God.
Tuongelee mapenzi kidogo, my brother. My brother, kwanza wewe unapendaga, unapenda wewe mzee.
Wanakazaga hiyo sekta yao wanalegeaga.
Da, mi nampenda mwanangu.
Oh, for now you don't love the mother of your kid.
Ah ah.
No, I love her. I love the mother. I love her. I respect her so much.
Okay, are you married?
No, I'm not married. Not yet.
But lakini una mchumba ambaye ndo mama mtoto, uko kwenye relationship, right?
Uko kwa relationship
Mimi sipo kwenye relationship. Ninalea mtoto na mama yake, mtoto wangu ambaye namheshimu, and I consider her the love of my life, lakini hatupo pamoja. Yeye ni mlokole and she's a very strict Christian. So in her world, ndoa ndo tuko pamoja.
Ndo yeah, lazima tufunge ndoa ndo we can be like, yeah, I understand.
Umeelewa? Yeah, nadhani unaelewa Roman Catholics.
na uko tayari kwenye kufunga ndoa?
So ndo niko kwenye process, jumuiya najifunza kwa sababu mimi I'm a Lutheran na yeye ni Roman Catholic.
Oh.
So kidogo hapo,
So it's you're gonna change. Wewe ndo utabadilisha dini.
yeah, I'm the one who has to change. Dini au dhehebu?
Si ndo hiyo, si ndio?
Dhehebu hili.
The dhehebu, actually nimekosea.
Dhehebu.
Lazima nijifunze jinsi ya ku deal na dhehebu yao, na siwezi kurupuka tu kwamba bwana mimi
Huwezi tu kukurupuka tu. Sasa hata ukiambiwa
Hapo
naoa.
uswali hujui hata unaposali.
ngoja tuwekane sawa sasa hapo. Sikiliza vizuri tajiri. Sikiliza. Yaani wewe ni Mlutheri, si ndio?
Ndio.
Oh, afu yeye ni Christian.
Yeye ni Roman Catholic.
Roman Catholic, yeah.
Ndio.
Same as me. Aya. Kwenu nyinyi ndo hamna jumuiya na nini na nini. So, lakini
Tunao jumuiya. Mimi tu sio mshiriki.
okay, sawa. Sasa mimi ninachotaka, point yangu ni moja, nataka nielewe kwamba kwa hiyo wewe mnataka mfunge ndoa ya Roman Catholic, si ndio?
Yes.
Okay. Kwa hiyo wewe ndo unabadilisha dhehebu.
It has to be like that, yeah.
It has to be like that. Okay. Sasa lakini kwa mila na desturi zetu inasema ili iwe proper.
Ehe.
Ili iwe proper. Kwa sababu sisi tujue tunazaliwa kwenye familia, mfumo tunaokuta ndo huo huo tunakuwa nao na sisi. We don't change that.
Mm.
Kwenye koo nyingi ilivyo na utamaduni wa Tanzania kwamba mwanamke ndo anatakiwa yeye
Ah, mbalike ndio.
nani dhehebu yeye kidogo ndo aone mume wangu bwana tutaenda huko, okay sawa, haina shida. Lakini sasa hivi hilo wimbi limekuja kwamba wanaume wengi ndo wana kama Barnaba naye sasa hivi anaitwa Muhammad sijui nani.
Kwa hiyo nini? Mimi niko nani moja.
Sikapenda tu kubadilisha dini.
Alafu moja lazima tuwe wa ukweli. Mimi kwa bahati mbaya sishirikishi sana kwenye mambo ya kanisa.
Yaani so yani haupo sana huko ya.
Umeelewa? Yaani sijishirikishi sana, umeelewa?
Iko sawa.
Kwa sababu nature ya kazi yetu najua ilivyo.
Yeah.
Saturday morning tupo wapi?
Jumapili asubuhi ndo tunatoka club.
Mwachi ni mtu gani ambaye let's say uki break up inachukua muda gani tena kujiunga tena kwenye swala la mahusiano?
Woo, bro, I don't even know. Hata sijui. Yani, da, kwanza mimi sikimbiliagi mahusiano kikweli. Kama
Yaani sio uki break up unaweza kushuka kama muda gani?
naweza nikahesabu the girlfriends I've had tangia niko high school, bro.
Mwanga wangapi?
Kama watatu.
For real, mimi mwenyewe nimeshuhudia mmoja.
Including baby mama yangu.
Wewe una ngapi?
Huyu anajua.
Mimi nimeshuhudia mmoja for paka mimi na nani naondoka ile place tulikuwa tunashinda mimi na Mwachi. Ni jua huyo huyo tu mmoja, na basi mwingine tena mimi only one man.
Wewe una ngapi mpaka sasa hivi? Tunasubiri future. Future itakuwa ni future aina gani?
Itakuwa future nzuri. I mean, I want us to coexist. Unajua kuna kitu kimoja ambacho so weird. Mimi kuna watu wengi nimwambia kama anakuja kwenye interview na watu wengi walikuwa wananipinga. Unaona kwamba unaenda Wasafi na nini. That nature inatakiwa ife hiyo.
Yeah, sure, huko
Ni kwa nini?
Umeelewa?
kabisa.
That thing ya kusema kwamba oh, mtoto wa
Kwa nini?
Ishabadilika mambo hayo.
Ruge huko huko, that thing should die, man. That should, yani it shouldn't be there anymore. Umeona, we're all like one family. Tuko kwenye umbrella moja ya
Yeah, bro.
Takiwa watu waelewe ni
We are family
ku
business tu, ni biashara tu, it's not
kabisa eh. Yeah man, we are family.
This is not personal.
personal things, yani personal
This is
Hivi kuna mtu anakupiga
nothing.
all business.
kabisa simu anakuambia unaenda kufanya interview Wasafi?
Bro, nakwambiaje? Wewe subiri mpost kitu hiki muone. Yaani utaona hapo. Kwanza utakuwa kudaku, so many dumb questions for no reason. Umeelewa? Sababu
Kwa sababu tu ya kufanya hizo issues zishaisha.
Watu wanatakiwa waelewe kwamba we hold no beef.
Bro, we don't have any beef.
Hii ni business, kwamba hata mimi nikiitwa kesho YLB una interview hapa, njoo ufanye Clouds,
Yeah.
sawa.
naenda. Kwa nini nisiende? Kuna shida
Yeah.
Sasa Mwachi atanialika mimi kwenye shughuli yake nisiende?
gani?
Kwa nini?
Nisiende kwa sababu gani? We
It doesn't
How, bro?
hold no beef.
matter.
Hii inatakiwa watu waelewe kwamba hii this is business, tunafanya biashara, nothing personal.
Kwa nini bro?
Kuna kipindi inaita nani, Mapara Jazz. Unakumbuka?
Yeah, I remember, yeah.
Yeah.
Mapara Jazz wali tangia wafike Tanzania walikuwa na kufanya nyimbo na Rayvanny. They begged me kishenzi. Hapo sijui hata Rayvanny yani how to get him.
Yeah.
Nikamcheki YLB.
YLB.
Yeah.
YLB akanipa contact RJ. RJ nikampa contact za meneja yao. Meneja yao akaongea ongea na ndio hivyo kona si chawa, nyimbo zingine sijui ayo, nyimbo zote zile.
Oh.
Umeona? Kwa ajili hiyo connection.
Lakini ilianzia kwako.
Yeah, ilianza kwangu. Lakini kufanya hiyo issue baba, hiyo backlash niliyopata kwamba hawa wasanii mmefanya hivyo, sina nini, kwa nini mmefanya hivyo? Kauliza swali moja, where else would they go? Hebu niambie, utamkatalia mtu kitu just because of yeah, just why?
Kwa nini? Kwa nini kwanza?
Yani what is the main reason?
Yaani ya nini?
Kwa nini katae? Wakati umeelewa?
Kwa sababu ya vibifu vidogo vidogo tu ambavyo vina nini maana.
Lakini kwa nini Watanzania tunakuwa na hiyo kiroho? Mimi si kwa nini?
Umeelewa? Na siwezi kumtaja huyo mtu, siwezi kumtaja kabisa out of
Yeah.
Na alikublame kabisa yani.
respect. Lakini bro, blame kabisa, walikataliwa mpaka kufanya interview washikaji. Walikataliwa kabisa kufanya interview.
Kwa sababu tu
Yeah, because of that, because of oh, umeshare content, hao jamaa wako sasa hivi kwenye video shoot, sina na nini. Yeah. What else do they have to do? Wako hapa kutengeneza content. Kule kwao kuna corona, hawana show.
sure kabisa.
What do you want them to do?
Yeah. Tanzania people need to change, man.
Ndo nikaona hapa
Hatuwezi kuishi hivyo sana.
hiyo mentality ni mbaya na inaturudisha nyuma
Kabisa.
Na inaua game, na ndio inaua sana game.
sana. Umeelewa?
Vitu vingi kwenye entertainment
Yeah.
Na ndio maana watu wanalalamika vitu vingi.
vinakuwa kusaidia.
Muziki wetu wa Autoboy kwa Nigeria tu wa South Africa.
Negativity, negativity.
Sisi wenyewe kubebana, sisi kusapotiana sisi kwa sisi hatutaki.
Negativity kabisa, tunazinguana, tunalegezana sana.
Kwanza sisi ni roho mbaya, wachawi sisi, hatutaki mwingine aendelee kwa sababu ukiendelea unaona yule atatoboa, atakuwa mkubwa, atatukanya.
Kila kitu.
Hatutaki, ataendesha gari kali.
Mashabiki wa Tanzania ndo watu wa kwanza ukiwa unaanza kuwaso wanakuombea ufanikiwe.
Utubu
Ukishafanikiwa kumbe wao kuna kipimo fulani wamekuwekea kwamba wewe YLB bwana unatakiwa uendeende ufike sehemu fulani, ununue kagari kako ka EST, upange na kanyumba kako ka vyumba viwili, imeisha hiyo, upate kamshahara kako.
Ndio nilikuwa nasema
usiongeze.
Ukienda ukinunua tu labda Range Rover YLB ukanunua na nyumba,
shida, shida. Yaani maana nakwambia watu wanaishi,
Wanasemaje?
anavimba sasa hivi.
point yangu ya kwanza kumbuka nilikuwa nakwambia watu wanaishi kwa perspective.
Yes.
Yeah. Kwa kukariri sana.
Perspective, unakalili kwamba bwana huyu yuko hivi, anatakiwa hawe hivi, hivi na hivi. Hapana, hiyo ni that is one habit ambayo sisi tunabidi tuikatae.
Sure.
Umeelewa? Wewe usikalili maisha yangu. You don't know what tomorrow is for me.
Hata siku moja.
Mungu ndo anajua.
Na ukakubali muda wako pia utupe sisi. Hiyo tunaheshimu sana.
Thank you.
Thanks so much bro.
Naheshimu sana mwanangu. Thank you for the opportunity.
This is your family. Karibu sana kwenye Unlock Anytime.
This is your dude, najua Maluma Gang, Young Lule.
Yeah, man. International.
Yeah, man, Young Lule, baby.
Eh bana, this is it.
Tari.
Hii ni Unlock. Kama kawaida tulikuwa na mwenetu leo mshikaji wetu Hope, mwenye kusikia amesikia, mwenye kujifundisha amejifundisha. Hii ndio maana Unlock. Hii ni sehemu ambayo inabidi ujifundishe na uelewe pia. Tulikuwa na Mwachi leo, tumebang the lang. It's your boy BMA here with my G International.